Hello, my beautiful wife.
Really, really.
Sasa mbona unanikasirikia haki? Mimi sijakucheat, mimi sijakucheat. Mimi kitu nilikuwa nafanya, unajua ule alikuwa ni kazini yangu. Na sikumkiss, haikuwa ni kissing ile. Tulikuwa tumetoka kukula nyama. No, sio nyama kwa nyama, nyama meat ile ya butchery. Ndio tulikuwa tumetoka kukula na yeye. Aliniambia leo aenda ni treat. So after kumaliza kukula tukatoka hapo. Kumbe kuna nyama ilikuwa imekwama kwa mdomo yake, kwa meno sasa. Tukajaribu kung'oa kutoa na kijiti ikakataa. Tukajaribu kutoa na vidole zangu wapi. Ndio sasa tukabakia na option moja, nifanye nini? Ning'oe na meno zangu. Alafu sasa bahati mbaya ukanipata, ukafikiria nilikuwa na mkiss, but hii haikuwa ni kiss, hapana. Mimi siwezi nikakucheat. Imagine umeniachia hapa mtoto, mtoto ananisumbua tu, ona hata. Mtoto anakumiss. Aki tafadhali rudi tu please. Ati ndio urudi kuna masharti, masharti gani? Ati nimpige babangu kofi? Ai sweetie, sweetie. Si unajua babangu ni mzee sana. Nikimpiga kofi anaweza nini? Mungu anaweza muita alafu ionekane ni mimi ndio nimefanya nini? Nimemsindikiza. Hapana. Heri useme mtu mwingine. Mama yangu? Ah, ah, hapana. Wote ni wazee baby. Fanya hivi. Mi wacha niende nipige anko yangu. Ule anakuanga mlevi ule. Wacha niende nimpige kofi moja. Hata si moja, tatu. Alafu nitatoka mbio tu, haina shida. We rudi tu tuendelee kulea watoto tafadhali. Sawa, wacha basi ninaenda kesho asubuhi naamkia kwake niende nimchape kofi mbili ama tatu. Okay, sawa darling. Nakupenda. Okay, bye.